Bonde la Ufa. Baada ya kuishi miaka mingi ya kutaabika katika mtaa wa mabanda wa Mathare, eneo la Makutano mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, hatimaye wakazi wa eneo hilo wana sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa bidhaa muhimu za nyumbani kama vile malazi na chakula. Hata hivyo, wametoa wito kwa serikali na viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo kuingilia kati na kutoa msaada zaidi na kujengewa makazi bora, wakimwomba Rais William Ruto kufanikisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu eneo hilo ili kukidhi mahitaji yao.
Uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Chebo Chepkai, umesikia malilio yetu, umesikia uchungu wetu. Chebo Chepkai, penye uko na Mungu akubariki. Penye nafasi Mungu alikupea itakuja kuwa juu kuliko hiyo.
Nyinyi tumeona hii shida, na tumeona ya kwamba nyinyi mnahitaji kupatiwa attention, si ni kweli? Na mimi nataka niulize wahisani, mimi nataka niwaulize wahisani, kukiwa na county government na national government, kwa sababu hii kitu iko live pale TV. Nataka niwaulize ya kwamba tufike hapa Mathare tuwashughulikia hao watu wetu ambao wamesahaulika. Sawa sawa.
Hata mimi sijawahi fika mahali hapa, lakini leo nimefika na nikasikia uchungu sana, kwa sababu kama tuko na viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi na kuna watu wetu kama hawa wanapata shida kama hii, mpaka Madam Commissioner kutoka mbali akuja wasaidie, na kuna viongozi mahali hapa, ni kitu ya kuhuzunisha sana. Kwa hivyo mimi naomba wahisani wote mahali penye wako, kama wanaweza kuja wasaidie hawa watu kwa dawa, wasaidie hawa watu kwa chakula, itakuwa ni vizuri sana.
Mtu mwenye anakusaidia anakusaidia kuanzia chini, hawezi kusaidia kuanzia juu.
Tunaelewa West Pokot County ni county ambayo bado wanasema tuko nyuma kimaendeleo, na pia kuna hii rate ya umaskini pia iko juu, na kwa sababu Madam High Commissioner ni mama kama hao wamama wenzake wenye wako hapa na ni mama pia anasikia ile uchungu ya mtoto, amesema pia wacha kuja asaidie watu wake wa Mathare.
Na mtazamaji.